Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Magereza Dr. Uswege Mwakahesya. Ndugu watazamaji, kama nilivyowaambia pale awali kwamba Jeshi la Magereza tuko serious. Yaani tumejipanga vya kutosha katika kuwatumikia wananchi katika bidhaa, kupitia bidhaa zetu. Kuna bidhaa zetu ambazo ni bora zaidi kama mnavyoona, watu mbalimbali wanaendelea kuzinunua hapa, kama mnavyoona wananunua hapa, wananunua wanazipeleka majumbani mwao, na ni bidhaa nzuri ambazo zina ubora wa kutosha. Na pia hapa kuna wengine, kuna ushuhuda ambao umefanyika hapa jana. Kuna mama mmoja ambaye alinunua bidhaa za hapa magereza na amekuja kumuonyesha mtoto wake amekuwa mkubwa kwamba hapa nilinunua bidhaa za magereza, akachukua zingine ambazo alinunua kipindi kile kutokana na jinsi alivyoziona zina ubora wake. Kwa karibuni sana. Na hapa sisi tunapatikana sehemu nyingi hapa Tanzania. Kwa ambao leo hapa Dar es Salaam, Ukonga pale bidhaa zetu baada ya maonyesho hapo unaweza kuziona ukazipata kwa kuangalia. Kwa upande wa kaskazini kule Arusha tuna kiwanda cha samani na pale bidhaa zetu zinapatikana pale. Kwa kanda ya kati Dodoma pale Msalato tuna kiwanda cha samani na kinapatikana. Tabora tuna kiwanda cha samani Uyui, na sehemu zingine huko Lindi nako tuna kiwanda cha samani kule Mtwara, kwa vile vinyago vile vinapatikana. Karibuni sana, karibuni sana mje kuona bidhaa ambazo tunazizalisha sisi magereza ambazo ni nzuri, zina ubora wake na zinapendeka. Na wengi wanazipenda kama mliona zinapotoka hapa watu wananunua, wanaondoka nazo. Na wewe njoo hapa uje kuangalia na utapanda kile utakachokipata. Utapata bidhaa yako na utaenda kutumia katika familia yako. Asante sana.
Kwa majina naitwa Musa Hassan Kumalu, sajenti wa magereza. Nasimamia bidhaa za mpingo zinazotoka katika mkoa wa Mtwara, na tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti zikiwemo mfano wa glasi hizi tunatengeneza, na hizi tunatumia kwa siku 3 siku 4 kuweza kuifanikisha hii kumalizika kwake. Pia bidhaa hii ya mpingo tunasisitiza wananchi au mteja wetu kwamba hii bidhaa haina sumu kwa chochote kile utakachoweka, kwa mfano maji, na pia huu mti ulivyo mzuri haufyonzi, ukiweka maji yanabaki kuwa kama yalivyo na unatumia na upati madhara ya aina yoyote. Bidhaa nyingine sambamba na hiyo tunatengeneza picha mfano kama hizi hapa za ukumbusho. Hii ni safari Misri, ambapo ni Yosefu, Maria na mtoto Yesu. Tukikumbuka katika vitabu vyetu vya imani inatueleza kwamba walitoka safari moja kwenda Misri. Pia tuna picha kama hii hapa ya msalaba ambayo mara nyingi tunatumia katika shughuli zetu kwenye jumuiya tunapokutana, kwa hiyo tunaiweka kama kumbukumbu. Bidhaa nyingine ambayo tunaitengeneza ni kama hizi bidhaa tumishi, ambayo kwamba hii bidhaa hii ni seti ya wine. Hii bidhaa unaweza kuweka wine yako, unafungua hapa, unatia, na hizi glasi unatumia kwa kuwekea unapoinywa. Haina madhara yoyote na ni mti ambao uko vizuri. Unashauriwa kutumia kwa afya, kwa sababu kutegemeana na usasa sasa hivi kuna baadhi ya vyombo ambavyo ukivitumia vinakuletea madhara, lakini kwa mti huu haukuletei madhara ya aina yoyote, na unaweza ukautumia kwa wakati wowote na muda wowote ukiwa umepumzika nyumbani kwako. Pia tuna bidhaa za miko katika shughuli za mapishi kwa baba wa mama. Hii miko ni imara na unaweza ukatumia kwa muda mrefu basi kuvunjika, labda uamue wewe, labda useme leo nimeuchoka, basi uchukue kisu au shoka hivyo. Malizie. Pia tuna glasi hapa. Hii glasi inaitwa kalis. Hii mara nyingi inatumika kuwekea mvinyo. Unaweza ukaweka mvinyo wako na pia au kuweka mikate au keki ukahifadhia. Pia tuna picha hizi. Tuna kinu. Hii ni kifaa tumishi, unaweza kutumia kule nyumbani kwa mama kutwangia viungo mbalimbali, ikiwa viungo vya chai pamoja na vya mboga. Tuna bidhaa nyingine hii hapa ambayo hii ni sugar pot. Unaweza ukaweka sukari au kwa matumizi yako mwenyewe unaweza ukaweka hata chumvi na chochote kile ambacho unahitaji kuweka.
Sababu na tuna picha za wanyama kama hivi, tunatengeneza picha za simba na wanyama wengine wengine, na pia hata taswira ya kibinadamu tunatengeneza, ikiwemo picha kama hii ya ndugu zetu wa Masai. Huyu ni binti wa Kimasai akiwepo na picha yake hapa, wakiwa safi kabisa yani, na ukiweka pale nyumbani kwako kama pambo inapendeza na inavutia na kuonyesha taswira ya Kiafrika na Kitanzania zaidi. Kwa hivyo karibuni sana wateja, na bidhaa zetu ndio hizi hapa za mpingo za asili. Tudumishe asili yetu ya Kitanzania na ya Afrika kwa ujumla. Asante.